2015 ni ukombozi wa albino sasa umefika, kwa sababu tunanyanyaswa na mengi. Sasa tusitegemee watu wa mkoa wa Mara kule wayajue maovu yanafanyika Dar es Salaam. Hiyo ni tatizo, ni ndoto. Sisi watu wa Dar es Salaam tunajua kiatu cha Dar es Salaam kinavalika vipi na kinatubana vipi. Wale wenzetu wa kule wanatulaumu sisi wa mkoa wa Dar es Salaam, kila siku tunapata lawama. Ninyi haya mauaji yanaendelea huko kutokana na ninyi huko hamwawajibishi wale. Ndiyo maana tukaona tumevumilia sana toka mwaka unaanza mauaji haya, lawama ni kwetu sisi Dar es Salaam. Na ndio maana hata kipindi fulani tukaenda kuongea na Mheshimiwa Kova, tukamweleza sisi tunafanya haya sio kwa sababu ya Dar es Salaam, hapana. Lakini sisi wa Dar es Salaam tunakaa Shinyanga kule, Mara, si wapi wapi, tunakaa tuna makwetu. Kama tuna makwetu Somalia tutarudi kule.
Hebu tujiulize Tanzania ya leo, albino wa Tanzania tumefanya maandamano mara ngapi? Na toka tulipoanza kufanya maandamano, je, mauaji yamekoma? Mauaji yanapungua? Wakataji viungo wamekoma au mauaji yanaendelea? Tuangalie kwamba viongozi wetu wa taasisi taifa ambaye aliyekuwa mwenyekiti toka tarehe 19 sisi hatutambui ule uongozi wao, wapo kisiasa, na sisi hatutaki kuwa mlengo wa siasa. Sababu ninapokuambia hivyo, tuseme ule uwazi, sisi aliyekuwa mwenyekiti wetu wa taifa ni rafiki wa karibu sana Mheshimiwa Rais. Yeye kama alikuwa anaweza kutoa tamko, angetoa tamko na nafikiri kutokana na urafiki wao, basi Mheshimiwa Rais angelifanyia kazi. Kwa nini asiandae maandamano kipindi chote iko cha nyuma, mauaji kutoka Pendo mpaka Mto Yohana, mpaka aone hii kamati imeenda kufunga ofisi na pale, kwa sababu tuna haki na tulikuwa na hoja za msingi, na ndio maana mpaka mkurugenzi wa Ocean Road amefunga ofisi. Ukiona hivyo kwamba hii kamati ina hoja za msingi.
Kwa hapa tulipofikia, tutapambana, watatufata watu. Si tumeanza, kuna watu watatufata. Kama kuna watu wanalizika na hayo mauaji kwa sababu yanatokea Chato, Dodoma hayatokei, hiyo itakuwa shauri zao, lakini sisi tutaungana na tutaweka kama ili kundi, na mwisho wa siku lazima serikali ituambie kwa nini wanatuua kila siku au tunauawa kwenye nchi hii kila siku, na kwa sababu gani watu hawaoneshi kuwajibika kwao. Kwa nini mtoto kachinjwa tarehe 15, watu wamerudisha maiti tarehe 16 kwa kufukia karibu kabisa sehemu hiyo ambao polisi wanafanya doria. Wamezika tena tarehe 17 sijui 18, tarehe 20 wanafukua tena. Manake kuonesha watu wana relax, wanafanya kitu cha kawaida. Yaani kama mtu kapaki gari yake anaenda anachukua, anarudisha, anachukua, hakuna chochote kitachoweza kumzuru.